Unajua kwenye jengo lao lile waliacha chumba kimoja kinaitwa namba 4, chumba chao cha kulogea, na hicho nacho wamekipangisha.
Nacho kimepangishwa.
Wamepangisha
Kazi yake ilikuwa ni
Ili kulogea inaitwa chumba namba 4, kilikuwa pale Msimbazi, ambacho kwa ajili ya kufanya mambo ya ushirikina shiriki na nini, lakini na hicho kwa sababu hali ilivyokuwa mbaya, sasa timu haina hata 100, utafanyaje? Lazima upangishe ili angalau hawa Simba timu ambao ndio Mangungu angalau wapate fedha za kujikimu. Umeelewa? Kwa sababu kuna kipindi rais wao aliondoka hapa akaenda zake Dubai, na walimuuzi, walimkera, akasusa akaenda Dubai, hali ikawa ngumu, ndio mpaka kile chumba namba 4 wakaamua wakipangisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana wanamfanyia huyu tajiri wakiwa wanamdhulumu. Kwa kifupi, Mo Dewji anadhulumiwa. Ukitoa kila mtu atoe ushauri wake, jambo haliendi. Sasa wao wakihitaji mchezaji wakakae sio kamati ya nini, kamati ya nini, sio kamati ya nini, na bado kuna watu wa 10% hapo wa kuchukua fedha kwa ajili ya kuleta wachezaji wabovu wabovu. Umeelewa? Kwa hiyo kinachowatafuna nguvu mbili ni kwamba tajiri hajapewa mamlaka kwenye timu. Wao wanahitaji pesa yao, pesa ya tajiri waitafune, lakini thamani ya tajiri haionekani kwenye klabu yao. Ni kweli mchezaji walimtaka, na kwa mujibu wa Ahmed Ally alizungumza kwamba walishazungumza naye na ni kocha ni alipendekeza katika wachezaji waliopendekeza mmoja wao ni huyo Balla Conte. Lakini kilichoshindikana ni kwamba wao walipeleka maneno, sisi tukapeleka fedha. Ndio hicho walichomkosa, lakini wao walitangulia. Wamepeleka maneno, sisi tumepeleka fedha, na ndio maana wamemkosa. Na wataendelea kukosa wachezaji wazuri katika mbinu hiyo, kwa sababu kama yani timu kama timu haina hata shilingi 100. Fikiria nguvu mbili kama klabu ina wanachama 3,000 Tanzania nzima. Na katika 3,000 hapo kuna watu waliokufa, kuna watu wengine ndio wazee, umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na wanachama 3,000 Tanzania nzima utatengeneza nini? Sisi sasa hivi tunakaribia wanachama milioni, na Mangungu kama Mangungu ana timu, fedha ana. Mo ana hela, timu ana.
Mwanamichezo, tupo na Nabii Meja, Nabii Meja Yanga ambaye alichepuka kutoka Simba Sports Club na sasa hivi yuko Dar es Salaam Young Africans, timu ya makombe kama yeye anavyoita. Nabii Meja, tuko hapa kupiga story za kimichezo. Mwanamichezo, kama unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya kimichezo, usisahau kusubscribe. Meja, uko vizuri?
Niko poa kabisa. Kutoka mazoezini hapa kuna jambo letu la tarehe 26 KMC Complex. Kwa hiyo niko poa, nashukuru mambo yanakwenda, niko Yanga, maisha yanakwenda fresh tu. Kashavu kana chuma kunde kidogo. Fresh. Kumbe mimi nilikuwa sijui kama ni mnene, nilikuwa najiona kama mwembamba kipindi niko kule kwenye timu yao ya nguvu mbili. Kumbe mwili nao, kumbe nilikuwa yani najidhulumu nafsi yangu. Sasa nimekuja huku mambo yanakwenda vizuri.
Lakini Nabii Meja, wewe umetoka kule, unaweza ukatusaidia kwenye hili. Inasemekana kwamba Mo amesusa kwa mara nyingine tena. Ile taarifa ambayo ameitoa ilikuwa ni taarifa batili, lakini hivi sasa inasemekana kwamba amesusa na anaidai timu bilioni 67. Hiyo pesa ikiwekwa, yeye ndio atatoa hela ya usajili, vinginevyo hajatoa hela ya usajili mpaka sasa, na inasemekana hajasajili mchezaji hata mmoja mpaka hivi sasa.
Yani Mo Dewji, Mohamed Dewji sio muongo na hajadanganya. Kwa mfumo uliokuwa pale kwenye timu yao, wanachokizungumza mimi naamini kiko sahihi, kwa sababu kama alisema kwamba ameinunua timu, aliojiwa akasema kwamba katika vitu vya thamani alivyovinunua ni Simba Sports Club. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namuamini sana alichokizungumza kiko sahihi, kwa sababu ile timu inaendeshwa katika mfumo wa kumtegemea yeye kila kitu. Yaani hata kikombe cha kahawa yeye anatakiwa atoe fedha. Umeelewa? Hata sio maji anatakiwa atoe fedha, tofauti na sisi Yanga ambao kuna jambo hili tunaitwa tofali la ubingwa, ambao sisi Yanga tunachangia timu yetu kwa maana ya kulipia kadi, kukata kadi mpya. Maana yake hata ikitokea siku GSM mambo yake labda ameenda mlama au mambo yamekaa vibaya, maana yake sisi tunaweza tukatoa kwenye akaunti yetu tukafanya jambo. Umeelewa? Kuidai Simba mimi na hakika anaidai kweli, na hiyo figa aliyoitoa iko sahihi, kwa sababu kama mtu anahudumu kila kitu, kila kitu anafanya yeye, kwani asidai timu? Kwa sababu ujue nini? Yule anakuwa kama wanamfanya kama mua. Ujue mua ilivyo. Unakula, unafyonza ule utamu, alafu yale maganda yale unayatupa pembeni. Ndio wanavyomfanya yeye. Yeye wanamhitaji kipindi wanapotaka fedha. Lakini yeye anapohitaji jambo lake wanashindwa kumpa. Mara ya kwanza alikuwa anahitaji timu ya nguvu mbili ainunulie uwanja pale hapa TTC cha Ng'ombe. Alafu yeye achukue pale Msimbazi ajenge magorofa pale aweze kupangisha. Wakamkatalia. Umeelewa? Wakaja wakatengeneza mfumo wa transformation.
Wakamtoa nje ya mfumo, wakataka yeye apate hisa ya 49, timu kama timu ambayo haina hata 100 ipate 51. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana wanamfanyia huyu tajiri wakiwa wanamdhulumu. Kwa kifupi, Mo Dewji anadhulumiwa. Yeye anatoa fedha alafu thamani yake ni ndogo. Juzi wamemletea tena dhuluma nyingine. Amewaambia mechi ichezwe hapa Benjamin Mkapa. Wao wamechukua mechi kwa maslahi yao, wamepeleka Zanzibar. Ndio hapo Mo Dewji akasusa. Yaani hawamsikilizi.
Yaani hapo ndo alianza kususa.
Alianza kususa hapo. Na ndio maana wamekuja kucheza kwenye mechi yetu wachezaji wakiwa hawajapewa bonus, wachezaji wakiwa hawajalipwa hata mishahara yao, kwa sababu wanamtegemea yeye kwenye mambo ya kutoa fedha. Lakini inapokuja swala ya yeye kuthaminika kwenye klabu, hathaminiki. Ndio hicho kinachomuuma Mo.
Yaani wekundu wa Msimbazi hawamthamini Mo.
Hawamthamini Mo, yani wanahitaji, yani wasemaje, baniani mbaya kiatu wao wanahitaji tu baniani, kiatu hawakitaki. Sasa Mo anakasirika na alishawaambia anaweza kujengea uwanja, anaweza kujengea hosteli, akafanya kila kitu, lakini mpaka wakubali kwamba yeye awe na last say. Ujue tofauti kati ya nguvu mbili na sisi Yanga ni kwamba sisi tumemkabidhi Engineer Hersi majukumu yote ya timu, na ndio maana unaona sisi hatugombani. Umeelewa? Yeye ana mandate yote kwamba anaweza kuingia kwenye kamati hii, kwenye kamati hii ili kufanya, kwa sababu sisi Waswahili tulivyo, ukitoa kila mtu atoe ushauri wake, jambo haliendi. Sasa wao wakihitaji mchezaji wakakae sio kamati ya nini, kamati ya nini, sio kamati ya nini, na bado kuna watu wa 10% hapo wa kuchukua fedha kwa ajili ya kuleta wachezaji wabovu wabovu. Umeelewa? Kwa hiyo kinachowatafuna nguvu mbili ni kwamba tajiri hajapewa mamlaka kwenye timu. Wao wanahitaji pesa yao, pesa ya tajiri waitafune, lakini thamani ya tajiri haionekani kwenye klabu yao.
Tutoke huko sasa Meja, twende sasa kwenye eneo la usajili. Young Africans, Balla Conte ni kijani na njano, lakini wekundu wa Msimbazi walihusishwa na hilo deal mapema sana, wakihusisha kwamba Musa Kamara Pinpin na pamoja na Balla Conte wanatokea taifa moja, hivyo ukaribu ule ungeweza kumchukua Balla Conte na kumleta viunga vya Msimbazi. Hii imekaaje kaaje? Tumemuona tayari aishatambulishwa Young Africans.
Nimetaka kukueleza hapa kwamba vikao ni vingi sana. Ni kweli mchezaji walimtaka, na kwa mujibu wa Ahmed Ally alizungumza kwamba walishazungumza naye na ni kocha ni alipendekeza katika wachezaji waliopendekeza mmoja wao ni huyo Balla Conte. Lakini kilichoshindikana ni kwamba wao walipeleka maneno, sisi tukapeleka fedha. Ndio hicho walichomkosa, lakini wao walitangulia. Wamepeleka maneno, sisi tumepeleka fedha, na ndio maana wamemkosa. Na wataendelea kukosa wachezaji wazuri katika mbinu hiyo, kwa sababu kama yani timu kama timu haina hata shilingi 100. Fikiria nguvu mbili kama klabu ina wanachama 3,000 Tanzania nzima. Na katika 3,000 hapo kuna watu waliokufa, kuna watu wengine ndio wazee, umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na wanachama 3,000 Tanzania nzima utatengeneza nini? Sisi sasa hivi tunakaribia wanachama milioni, na ukipiga 29,000 kwa watu milioni 1 unapata shilingi ngapi? Ambao kila mwaka wanatakiwa walipie kadi, yani walipie kadi ya huyo wanachama. Umeelewa? Na wengine tunawasajili wapya. Maana yake Mangungu kama Mangungu ana timu, fedha ana. Mo ana hela, timu ana. Sasa wanachotakiwa sasa hivi ni kumfuata Mo, kumpigia magoti, kumbembeleza, arudishe moyo nyuma, atoe fedha, wafanye usajili. Mpaka sasa hivi hawajasajili hata mchezaji mmoja, kwa sababu tajiri amekunja. Tajiri roho inamuuma, anasaidia sana, lakini wao thamani ya tajiri haionekani. Kwa hiyo wataendelea kuteseka. Sisi Balla Conte tumepita naye na bado kuna wachezaji wengine, na kwa mujibu wa Ali kama nilivyomsikia anasema kuna usajili kama umeshaisha. Kuna wachezaji wawili ambao ndio wa kumalizia.
Hivi sasa wanasema kwamba Balla Conte ni mchezaji wa kawaida tu. Hilo kwako unaliona kwa ulivyomfuatilia?
Kitu ambacho wewe umekikosa kukiletea majungu na fitina ni jambo la kawaida. Kama ni mchezaji wa kawaida, kama ni mchezaji mkali, tutamuona uwanjani. Na kama ni mchezaji wa kawaida, alikuwa mchezaji wa kawaida baada ya tu ya kusajiliwa na Yanga. Yaani wao walikuwa wanamhitaji, alikuwa mchezaji mkali, lakini baada ya kusajiliwa na Yanga ghafla tu kiwango kimeshuka. Sisi tunamsubiria uwanjani. Alafu kumsajili mchezaji si lazima akupe kile kitu ulichotegemea. Tunachojivunia sisi ni kwanza kuwapola mchezaji kutoka kwao kuja kwetu sisi. Performance ya uwanjani hiyo itategemea na hali ya hewa, itategemea na mfumo, itategemea na kupangwa, kwa sababu unaweza kuja kwenye timu na usipangwe.
Ahmed Ally bado anatamba bwana. Anasema kwamba watamleta mchezaji huyo, bahari itasogea mpaka Morogoro, itakuwa tena sio mji kasoro bahari.
Bado anaendelea kutamba. Wana Simba wanasubiria, na wewe ulitokea huko huko. Zile chembe chembe za kumwamini Ahmed Ally bado zipo kwa wekundu wa Msimbazi?
Timu gani kali duniani? Kabla sija kujibu hivyo, nitajie timu ambayo ni kali ya dunia sasa hivi ni timu gani? Nitajie wewe.
Nataka nitaje mimi.
Taja ili niweze kujibu swali lako.
Kwangu mimi nitaitaja Barcelona.
Sasa Barcelona ile pale ichukue, wape hao nguvu mbili, alafu wacheze na sisi bado tutawafunga. Tatizo sio wachezaji. Tatizo ni management, tatizo ni uongozi mzima na mpangilio wa timu. Na ndio mimi nimetoka, mimi sijatoka kwa sababu eti wanafungwa. Mpangilio wa timu yao, mpangilio wa taasisi ndio mbovu. Kwa hata wasajili, nakwambia kikosi cha Yanga kama kilivyo tuwape wao, afu tuchukue timu yao, bado tutawafunga tu. Yes, kwa sababu mpangilio wa timu yao, juzi wamekuja wale Wanyarwanda wamekuja kuiga utaratibu wa uendeshaji wa timu. Walikuja hapa TP Englebert Mazembe Jangwani kuja kuchukua utaratibu, kwa sababu ndio klabu pekee kongwe ambayo ina viunga vyake, ina sehemu yake. Hao wengine nguvu mbili, hata makao makuu hamna. Yaani wamekodisha mpaka makao makuu. Wakihitaji vikao sasa hivi wanaenda pale sijui Gwambina, si waenda Mombe Yanga, wanafanyaje? Umeelewa? Kwa hiyo utaratibu tu wa kuendesha timu yao, wanatakiwa watengeneze utaratibu, sio kusajili. Watengeneze utaratibu wa taasisi ili iwe na heshima. Mtu akitoka huko kwenye hivi vilabu vingine akienda akisema naenda kwenye klabu ya Simba, wanamkaribisha wapi? Lakini akija mtu kutoka nchi za nje, nchi yoyote, timu yoyote, akisema nakuja kwenye timu ya Yanga, tunampeleka pale Jangwani. Atafika pale, atakaa kwenye makochi pale, atakaa pale nje, kuna sehemu ya upepo, atatandikiwa mkeka, atakaa, ataingizwa kwenye ofisi, ataonyeshwa makombe. Heshima ya taasisi, lazima uwe na mali. Sasa mali yao ni ipi? Kama jengo lao zima, unajua kwenye jengo lao lile waliacha chumba kimoja kinaitwa namba 4, chumba chao cha kulogea, na hicho nacho wamekipangisha.
Nacho kimepangishwa.
Wamepangisha
Kazi yake ilikuwa ni
Ili kulogea kinaitwa chumba namba 4, kilikuwa pale Msimbazi, ambacho kwa ajili ya kufanya mambo ya ushirikina shiriki na nini. Lakini na hicho kwa sababu hali ilivyokuwa mbaya, sasa timu haina tamia, utafanyaje? Lazima upangishe ili angalau hawa Simba timu ambao ndio Mangungu angalau wapate fedha za kujikimu. Umeelewa? Kwa sababu kuna kipindi rais wao aliondoka hapa akaenda zake Dubai, na walimuuzi, walimkera, akasusa akaenda Dubai, hali ikawa ngumu, ndio mpaka kile chumba namba 4 wakaamua wakipangishe.
vipi kuhusu Mohamed Hussein Zimbwe Junior? Inasemekana naye pia atakuwa kijani na njano.
Nitamshangaa sana kama atashindwa kuchukua dili la shilingi milioni 500 la usajili alafu akakubali milioni 30 ambazo anapewa na klabu yake. Nitamuona mchezaji wa ajabu sana. Kwa kifupi, yeye mwenyewe sasa hivi ana wakati mgumu aamue nini, kwa sababu ni kweli sisi tunamhitaji na ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri, ni beki mzuri. Akija pale atasaidiana na wachezaji wengine walio pale Yanga kwa ajili ya kutengeneza kikosi imara kwa ajili ya Champions League. Kwa hiyo nitamuona wa ajabu sana. Namwambia Mohamed Hussein Zimbwe JR, nitakuona mchezaji wa ajabu sana endapo unakataa dau la shilingi milioni 500 na ukaenda kusaini kwenye dili la shilingi milioni 30 ambalo pia utapewa kwa installment. Milioni 15 utatanguliziwa, milioni 15 nyingine itafuata baadaye. Kwa hiyo nitamuona mchezaji wa ajabu sana. Hiyo ni maamuzi yake mwenyewe, ataamua achukue pesa au aende kwenye mapenzi.
Shukrani sana Nabii Meja.
Asante sana.